Bila shaka kama ulivyoona ni sanaa mbalimbali, michoro tofauti tofauti ambayo tumeoneshwa hapo. Tumeoneshwa mchoro ambao ni wa ndovu ambao wenyewe wanaoita hyperrealism, ama watatueleza, maanake ndo najaribu kunasanasa kuweza kufahamu kwamba pia katika uchoraji pia kuna majina tofauti. Uchoraji pia una sanaa na majina ya hizo sanaa ambazo zinatumika. Je, majina haya yana maana gani ambapo vijana hawa wanatumia kuweza kujiendeleza? Studioni ninao wachoraji watatu ambao nitakuwa nataka kufahamu kwa kina sanaa yao hii, walianza vipi, kwa nini wakajitosa kwenye sanaa. Ninaye Elizabeth Mwende mchoraji, na vile vile pia Teddy Mbevi ambaye pia ni mchoraji, na Anthony Bulimu ama ni Tony Bulimu.
Yes.
Unapendelea vipi, Anthony ama Tony?
Wazazi waliniita Tony Bulimu.
Tony Bulimu.
Yes.
Kwa hivyo wale wa Anthony wametoa wapi?
Ah. Labda uniambie.
Mimi sijui, maanake najua kuna mwingine anaitwa Anthony, Anthony, Tony.
Yeah, lakini nadhani kwa history ya kupeana majina zote zilianzia pali moja, Anthony na Tony.
Oh, kwa hivyo wote ni kitu kimoja.
Yeah.
Ni bread and mkate.
Kabisa. Ni Steve na Steve-O.
Oh, Steve na Steve-O.
Yeah.
I hope si Brayo. Elizabeth ama ni Liz?
Yeah.
Vipi, yani katika sanaa wanakuitaje?
Lizzy.
Lizzy. Aya, tutakuja pia kufahamu. Mbevi.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Wewe ndio kati ya wote nimeona umebeba tofauti kati ya hawa watatu. Rangi zako kwako kwangu mimi nitaziita kwa lugha ya mtaani black and white.
Black and white. Ndio.
Hii ndio art gani? Tuanzie tu hapo. Hii black and white ndio art gani, Mbevi?
Okay. Kwanza ningependa nianze kushukuru.
Karibu sana.
Kwa jina ya usanii ni Ted Sketches na art yangu ni basically hyperrealism. Natumia kalamu ya penseli, specifically charcoal pencil. Ndio maana unaona rangi ni black and white.
Sawa, uoneshe chenye hiyo penseli inaonesha.
Ni pia nimekuja na tools zangu. Nisiwe naja na picha lakini hamjui imeanzia wapi.
Aha, sawa. Wacha mimi niwaoneshe wa Kenya. Haya, penseli inachora hii. Huyu ni Shinski Nyashinski, mmoja wa wasanii wa hip hop hapa Kenya ambaye Ted Sketches.
Ndio.
Haya. Ehe, so tuendeleze kwenye hilo somo la hyperrealism.
Twende. Ndio. Sa nionyeshe hii pia ama?
Ni sawa tu.
Okay. Kuna hili hapa. Mnavyoviona. Pia hii ya Simba. Ndio hiyo.
Haya, tumzungumzie Simba maanake huyo hata tuletea mambo ya copyright.
Okay. Simba mnavyomuona hapa, nikianza mchoro kama hii, naanza na background. For the background natumia a very dark tone pencil, which ni 6B hili hapa. For the dark tone. Ndio nikitoka hapo napiga sasa the outline ya Simba sasa. Outline sasa situmii, natumia pencil ile ya kawaida yenye unaweza access hata kwa bookshop. Hii ni HB for the outline. Inasaidia also for the light highlights na inanisaidia pia ni capture the details well. Tukitoka hapo tunakuja nao with the different gradients. Kuna 4B, kuna 5B, ndio niweze ku capture the tiny detail.
Hizi B kando ya HB umeziita 3B, 2B, 4B ndio zina maana gani yani? Ni unono wa penseli ama ni uzito katika hiyo weusi wake?
Ndio. So ukiangalia ziko na different gradients, eh? Tukianzia na the highest tone ni 6B. 6B ndio iko na the darkest tone, ndio yenye nilianza nikiwaambia inanisaidia kutengeneza the dark background, eh?
Okay.
Ndio the highest and the darkest tone.
Okay.
Tukitoka kwa 6B tunafuatilia na 5B. 5B pia nayo yes ni dark, lakini sio dark kuliko hii hapa. Na inanisaidia na the tiny tiny details huku chini.
Okay.
5B tunateremka tu hivyo 4B mpaka 2B, which is the hardest, ile yenye ukichora tone yake iko lighter kidogo.
Kama penseli sasa.
Ndio kama penseli sasa.
Naam. Haya ni nafasi nzuri ya ufunguzi. Liz, nawe tuelezee katika sanaa yako wewe unafanya nini tofauti na tulichoambiwa hyperrealism?
Yangu nitaita painting. Nafanya visual painting.
Linachukua moments kwa life na zi capture through my phone or camera, and then I just put on a painting. That's how I describe the way I see people. Natoa background juu nataka the viewer a focus on the figures themselves. And that's why most of my paintings ziko kwa edge. Juu ukiangalia most paintings na katikati.
Kuna nyingine hapa chini pia. Terry, kuna nyingine hapa chini kando nayo. Tuendelee kuzungumzia hiyo, maanake umesema most of your paintings ziko kwa edge. Nataka tu tuendelee kuizungumzia picha yako.
So hii series ni human connection kwangu.
Hii ni oil ama ni nini?
Acrylic. Acrylic.
Acrylic.
Yeah. Ni different. Oil haikauki haraka, acrylic nayo inakauka na sekunde, ndio maana napenda kuitumia. So hii series ilianzia last year. Nilianza kuchora katikati, but then naona iko crowded. Juu feeling nilikuwa nataka kuileta kwa painting haikuwa hapo. So nikajaribu kwa edge. This is how I started doing the series.
Hapo umetumia rangi kama ngapi? Maanake naona kuna baiskeli, kuna msichana amevaa rangi ya njano na pia bado kuna kivuli. Nataka kuzungumzia hicho kivuli hasa.
Yeah.
Ulipopiga picha hicho kivuli kilikuwepo, ndio ikabidi pia ukiweke kwenye mchoro wako.
Most of the photos nachukuanga during daytime. So obviously kuna nini shadows. So napenda kuweka the shadow to bring tension itself. Nipe at least a background juu at least huku nyuma ni bare. So hii inapea kind of grounding of some sort. Colors ni four prime colors. Kuna white, kuna yellow, red and blue na black. Hizo colors nazitumia, nazichanganya na niweze kuleta rangi zingine.
Safi. Bulimu, Tony.
Yes. Yes.
Naam. Tuzungumzie mchoro wako, una maana kando ya kusema maana yake, mchoro wako ama sanaa yako ni ipi hasa?
Think kwa sisi watatu the closest mwenye tunachora kama yeye ni Elizabeth. Pia mi natumia acrylic paints. Na ukiangalia kazi yangu, nimechora hapa portrait, sura ya mtu, alafu background iko very colorful. Kwa sanaa yangu mi nataka kuexpress human connection, human feeling, human emotions. So kuna emotions kama love, passion, anger, vitu kama hizo. So natumia color instead of kuandika maandishi. Unaona mtu kama mwandishi ataandika chini vile anahisi.
Ata scribble.
Pia maybe mwimbaji ataimba vile anahisi. So mimi natumia color na shapes na elements of art kuexpress the same.
Nieleze zaidi kuhusu huo mchoro. Kwa nini kuna dada mbele, nyuma kuna rangi ya manjano manjano, kuna kwingine kumepindapinda, kuna white imepita mahali.
So
Hii feeling ilikuwa ipi?
yeah. So kwa hii mwezi yenye tunaenda kumaliza, mwezi wa Februari, kuna tarehe 14. Tarehe 14 ni tarehe siku ya Valentines. So kwa siku ya Valentines nilipeana offer kwa marafiki zangu niwafanyie paintings kwa watu wanaowapenda. So kuna mmoja wao mwenye alitaka afanyiwe painting ya the better half. So kwa the better half nikiwa na hii canvas, hii ni painting on canvas. So nikiwa na canvas inaonga plain white. Nikishaelewa jinsi huyu mtu anahisi kuhusu the other person, that's when nafikiria about colors za kutumia, shapes, ni design gani nitatumia, alafu nazipanga and then finally na sketch huyo msichana hapo namweka hapo.
Kwa hivyo hii ni picha ilikuwa wapi kwanza?
So hii ni picha alimpiga, ilikuwa yeye peke yake, alafu nyuma ni concept ni mimi mwenyewe nimetengeneza.
Nataka tumeona wanafunzi, kwa nataka kuuliza swali kwa niaba yao na nyote mtalijibu. Uchoraji huu mlianzia wapi? Nianze nawe nikirudi hivi upande wa kulia.
So mimi nilianza kuchora nikiwa mtoto. I think nilikuwa the only child kwetu, so ilikuwa
Only child anachora, only child wa wazazi.
Only child wa wazazi.
Okay.
For a long time. So Nilikuwa almost ni kama nacheza peke yangu na nakaa peke yangu sana. So a lot of that time niliweka kwa kuchora na nikaendelea kuchora chora. Sikuwa najua that kuna professional side ya art. Unajua watu wengi wanaangalianga art wanaiona tu kama kuchora, kama hobby. Hii ni kitu nachora nikiwa free. But kuna professional side ya art, of which nilikutana na artist anaitwa Adam Masava, world class Kenyan artist. Na kutana na yeye nikakuwa exposed to the professional side ya art. And from there nika change my prospect in future career from nilikuwa nataka kuwa lawyer. So nika change from hiyo nikasema nataka kupursue art. Nilipomaliza KCSE, wazazi walinipeleka nifanye medicine. After one week nika drop out, nikajipeleka KU, School of Fine Art. And after one year nika drop out, nikaenda nikaanza kuwork na professional artists. And since then nimekuwa nikipractice and hapa ndo nimefika.
Huyu ni mgeni wa pili nimempata aki drop out. Wiki jana tulikuwa na mtengezaji wa filamu pia alisema ali drop out shule ya utabibu kwa sababu ya kwamba alihisi si sehemu alifaa kuwepo. Akaenda katika chuo cha kufunzwa kupiga filamu, akasema pia ali drop out kwa sababu aliona hapati kile anachokipata. Swali hili litakuwa kidogo la kizushi. Unadhani shule na fine arts ni kudanganyana?
Hapana. Ungeniuliza swali hilo miaka 2 ama 3 iliyopita, pengine ningesema shule haisaidii msanii, but nilipofika saizi kuna vitu mingi sana ambazo nilifunzwa shule zenye zimenisaidia kwa hii art. Nikianzia tu kwa hii art yangu, kuna kitu nilimention inaitwa elements of art and design. Hii ni kitu yenye ukiwa art school unafunzwa elements of art, principles of art, na hizo ni vitu natumia hapa. Pia last year nilikuwa na a project yenye ilinifanya ni travel to Venice for one month kurepresent Kenya.
Venice ni wapi bwana? Watu kwetu kule Giriama, Venice utamshangaza. So malizia Venice, Italy.
Yeah, Venice, Italy. Nilikuwa huko for one month, project ya British Council yenye walikuwa wana work na Kenyan curators kufanya an exhibition on architecture wakitumia concepts za Kenya, especially the Masai architecture. Vitu kama hizo singeweza kuinterpret na kuongea na watu juu tulikuwa tunahitajika kuongea na wageni waliokuwa wanaingia huko. A day tulikuwa tunapata wageni kama 10,000 na wageni kama hawa unaongea nao na lugha ya Kiingereza. Hizi ni vitu ambavyo unaweza jua tu ukiwa shule. So shule kuna ukichukulia vizuri, kuna a lot yenye ina play a role in the life of an artist.
Liz, sanaa yako ilianza vipi?
Yeah.
Ulijikuta tu ulipata maswahiba, marafiki, mkaenda mkachora? Maanake najua pia siku hizi wanasema ukiwa na stress kuna mahali mnaenda mnakaa mnachora, hata kama hujui kuchora, we chora tu, bora umechora.
Uchoraji nilianza nikiwa mdogo. Nilikuwa napenda kuimitate vitu, nikipata kitu inanipendeza nda kuweka kwa karatasi. Sasa hii kitu ikaendelea mpaka high school. Lakini baada ya kumaliza high school nikafanya engineering, building construction, juu pressure ya wazazi wanataka course iko na jina.
Ile jina unalo ama hauna?
Iko. Lakini nikakuja South B. Nikitembea nijue South B vizuri, nikapata kuna sherehe pahali juu. Nikaamua acha ni get crush kiasi.
Aya.
Lakini kuingia ndani napata ni studio, ilikuwanga an open studio. Nikauliza one of the artists, juu sikuwa najua studio nini before nijue haya maneno yote mambo na uchoraji. Nikaniambia ni studio, watu artists wanakuja wanafanya kazi yao alafu wanauza. Nikamwambia kama naweza kuja, lakini nijue kubalance between kusoma building construction na kufanya uchoraji. Lakini sikuweza juu construction inachukua masaa mingi. Lakini after kumaliza last year ndo nikaambia wazazi wanipe ruhusa nifanye art for 2 years, 1 year, nione venye progress itakuwa. Wakaitikia.
Sa nilianza professionally kufanya art last year and hapo ndo nimefika.
Unadhani sasa sababu wewe ni mtu wa building construction unaweza fanyia watu, na siwapi sifa sana kama kenye nimekiona katika moja ya malls kwenye barabara hii hapa chini, kwamba uweze kuweka michoro kama hii yako na iwe inawekwa kwenye majumba kama hayo, lakini najua wao wametumia printed versions wakaziweka pale, si ati mtu alikaa akachora siku nzima.
Iko bado watu hufanya murals. Ukijimarket vizuri, watu wajue kazi yako vizuri, unaweza pata commissions ufanye kwa malls, kwa nyumba za wenyewe. So yeah.
Mbevi, sanaa yako ina majina makubwa sana.
Yes.
Namwona 50 Cents kama sijakosea pale chini, ama sio yeye?
Ni yeye.
50 Cents, una farasi, una simba, una Shinski na una mchoro ambao hapa chini yangu ni mchoro ambao kila mtu anayekuja Kenya anatamani kuwaona.
Ndio. Ndio.
Wanaita tembo ama wanamwita ndovu. Hii ni sanaa ulianza wapi Mbevi? Maana wewe pia umevaa black kama sanaa yako, black and white kama sanaa yako. Unajaribu kuingiana na sanaa yako ama identity?
Ni nguo tu nilichukua nikavaa asubuhi. Sanaa yangu uchoraji pia nilianza nikiwa mdogo.
Hii udogo ni udogo wa kiwango gani? Yule alikuwa peke yake, wewe udogo wa kiwango gani?
Udogo wa tuseme miaka 10 hapo.
Aha.
Kwa sababu nakumbuka nilikuwa primary na nilikuwa napenda kuitisha babangu materials za kuchora kama pencil. Wakati huo nilikuwa najaribu kila kitu. Nilikuwa nafanya hadi acrylic, nilikuwa nafanya oil painting, nilikuwa nafanya watercolors, nilikuwa nafanya penseli, nilikuwa nafanya kila kitu. Nikaendelea progressively, nikajoin secondary, na kujoin secondary nikaacha kuchora. Nikasema hii uchoraji sioni ikinipeleka mahali kwa sasa, kwa sababu nilikuwa naifanya kama hobby. I need to focus with the books. Nikazidi nikamaliza sekondari, lakini nakumbuka mwalimu wangu wa sekondari alikuwa anaitwa Mr. Okore. Huyo mwalimu alipitia wakati mmoja tulikuanga na, unaona ule wakati mnaenda kufunga shule, you are so free, there's nothing you are doing. Pia wakati nilikuwa nachukua fursa na chora chora na scribble kidogo, and he came along akapata file book yangu. Some of the drawings have been, I like filing my drawings.
Mpe mwalimu na maua yake. Shule gani hii?
Kangaroo School. Nikatoka hapo akaniambia, kijana, naona uko na talanta. Mimi kama mwalimu wako na kuadvise, enda chuo kikuu, pursue art. Mimi naona mwalimu ananiambia maneno yake. Sijaona mtu yoyote msanii ametoka na uchoraji na amefaulu huku nje, kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kufanya mambo na architecture na planning. Nikatoka sekondari, nikaja nikachagua, nilifuzu, nikachagua kosi ya urban planning. Nikaingia Kenyatta University. Hiyo ni 2022. Bado niko Kenyatta University na pursue urban planning, niko mwaka wangu wa 4. Na 2024 nilipata simu kwa huyo Mr. Okore. Akaniambia, Teddy, nataka nikupe kazi kwa sababu niliacha ukichora. Najua bado unachora. Nikamwambia, mwalimu, sichori, lakini kazi sitakataa. Akanitumia picha, akaniambia nataka uchore hii picha na nitakupea 1000. Nikasikia, kumbe hapa naweza pata shilingi kwa sanaa yangu. Kutoka hapo ndio nikakusanya virago, nikasema sasa I need to focus with my craft. Nikaanza mwaka 2024 na naweza sema it has been quite a journey. Yes, it is a struggle, but on the lighter side it is a good journey.
Sasa ulianzaje kujua kwamba nafaa kutumia B6 deeper, B1 huko nini?
Ndio.
Sababu nilivyokusikia ulivyotueleza ni kwamba ni kama na miaka miwili tu ile kikazi kabisa katika kutekeleza kazi hii.
Ndio. Kweli.
Kwa hivyo ni wakati gani ulianza kujua kwamba nafaa kuendea penseli hizi? Hii research ulifanyaje mpaka ukajua kwamba mimi nitafanya hii sanaa ya black and white na hizi ndio color za background, huku mbele, nyuma, miwani ikaionekane, meno zionekane?
Ndio. Ndio. Haya, acha nirudishe nyuma mwaka wa 2020. Tunakumbuka tulipata janga la corona.
COVID ndio.
Ndio, na nilichukua huu fursa kuingia deep research kwa sababu tulikuwa nyumbani na tunajua kwamba internet hiyo wakati watu walikuwa internet wanafanya mambo yao huko, na I was deep into the research, nikaingia YouTube kila mahali na nikaona, nikapendezwa na hyperrealism. Nikapatana na kazi ya A UK guy anaitwa Kevin Okafor. He does really nice pencil work. Mwingine anajiita Fabrice the artist. Ni pia mimi nikataka nifike hii level yao, so nikaachana hii mambo ya color. Color ni mzuri, but mimi nikapendezwa na hii mo. Ndio it is quite a tough and difficult niche to capture, but hapo ndio nikajua kuna 4B, kuna 6B, kuna material. Hii si karatasi ya kuprint, ni aina inaitwa Strathmore 400 series. Una uzito wa 400 series na ni mzuri pia ukifanya na kalamu wa charcoal, you can shade well. So naweza sema 2020 ndio pia niligundua kwamba naweza stick na pencil after kufanya deep research.
Gharama yake ni gani? How expensive is it?
It is not too expensive. Naweza sema pia price ina vary na size. Ile ya chini ni A4. A4 inaenda for 8000 Kenyan shillings.
Eh?
8,000.
Ni cheap hiyo.
Kwa wetu ni cheap. Kuna wengine pia wanataka kuongeza pesa, mi sijui. Na inakuja fully framed kama hii yenye unaona hapa ya ndovu hapa chini. So I package it well for you. Ukitaka mtu yoyote uchore mtu yoyote, si wanyama peke yake, ni I can deliver anything you want. Ndio.
Haya, sawa sawa. Nirudi kwake Bilimu kabla tuende kwenye pumziko fupi. Gharama ya kutengeneza hizi picha, maanake umeniambia ulikuwa na ofa mwezi huu katika siku za hapa nyuma. Gharama yake ni ipi kupata hizi rangi, kuchora na watu kuja na kukumbatia kazi yako, gharama yake ni ipi?
Number one, kukuwa young artist in Nairobi ni very challenging. Ina require ukuwe very skilled kwa side ya entrepreneurship. Materials za artist si especially kwa wale wana paint si rahisi kupata na inakugharimu senti kadhaa. So kama canvas, kuna kampuni ilikuwa inaitwa Rivertex ambayo ilifungwa I think mwaka jana. Rivertex ilikuwa inatuprovidea canvas, bei yake ilikuwanga about 500 Kenyan shillings per meter. But Rivertex ilipofungwa, so artists wame have kuenda kutafuta other options na ina range around hapo, but pia si hauko assured kupata canvas unapoitaka. Paints nazo uko expensive, but kuna vile Liz alisema kuna five main colors ambazo si ununua. Kuna red, blue, yellow, white na black. So unaponunua hizo rangi tano unaweza mix upate colors zingine zote unazotaka. Paint nayo tunanunuanga mostly per 1 liter, but pia kama we ni artist unachora sana, unataka kununua in bulk, so unanunua 4 liter. 1 liter inakugharimu between 500 to 1000 shillings based off of quality. Kuna ile rangi ambayo ni less costly na quality yake ni ile quality ya chini. Kuna ile ambayo ni expensive na quality yake ni quality ya juu. Kuchora painting moja kama hii siwezi sema ilinigharimu shilingi hii kwa sababu utapata rangi nilizotumia hapa nilinunua kitambo na nimetumia kwa kazi kadhaa. But kukuwa young artist ni very expensive.
Ushaipewa kazi ya madharau ukasema hii kazi nayo either unanidharau kazi yangu ama unadharau kipaji changu kwa sababu nimekwambia unichoree Shinski kama hivi ama unichore mimi Suleiman Yeri, alafu baadaye ukiniambia bei na bei nayokupatia, kazi ya madharau sitaki kukuelezea wewe mwenyewe unajua kuna kazi mpaka leo kikao ukifikiria hivi alikubeba ndogo.
I think kabla udharauliwe kuna vile wewe mwenyewe utakuwa umejiweka. So sidhani nimewahi dharauliwa, but nimewahi pata client ambaye anakuuliza, "Hey, shilingi hizo zote kwa nini?" So kama mimi nikifanya portrait ya hii size, mi ucharge 25,000. So the offer I was doing for Valentine's ilikuwa 5,000 per painting.
Ukiambia mtu leta shilingi 20 25,000, anaiona kama shilingi nyingi na anataka umwelezee kwa nini unalipisha hiyo.
Unipatie breakdown ya invoice.
Yeah. So unajua kwa artists, ukikuwa art school, so hizi ndo vitu ambazo I think kwa art school wanafaa waongeze the entrepreneurial side ya art. Ufunzwi kuandika invoice, ufunzwi the business side ya art.
Art.
So unapata wasanii wengi watashindwa kujieleza, but msanii ambaye ame take a lot of time kuunderstand hii kitu na amework na mentor anaweza jieleza na kufafanua.
Asante sana. Ni Tony Bilimo. Nataka nipate pumziko fupi, nikirudi nitakuja kuzungumza naye Liz na Mbevi kuhusiana na kazi hizo za madharau. Maanake mimi kwa nataka kumpa kazi ya hii charcoal paint, lakini bei yangu sijui kama atakubali, na nitajua kama atakubali. Usiende mbali mtazamaji. Maji nikiwa darasa ama kidato cha pili ulinifanya niende nifyeke siku nzima, kwa sababu aliyechora sio mimi, alichora mtu mwingine. Kazi yangu ilikuwa kucheka tu. Aliyechorwa akahisi kwamba amekejeliwa, lakini sijui huyo aliyechora kama bado anachora mpaka sasa hivi, maanake aliyekejeliwa najua yuko wapi mpaka sasa hivi. Na hivyo ndivyo hali ilivyo, kumaanisha kwamba tungekaa tukatulia kwenye ile darasa tukachora, labda mimi ndo ningekuwa nahojiwa hapa leo kuhusiana na masuala ya uchoraji. Lakini kuna uchoraji ambao unakaa wa mtu umeshamchora amekataa kulipa. Sasa unaipeleka wapi ile picha, Mbevi?
Picha kama hiyo mtu nimemchora amekataa kulipa. Kwanza, number one, in the business side, mimi vile nafanya kazi yangu, nafanya before nipe kazi lazima ulipe deposit, down payment ya 50%. That's my rule. Number one. So hiyo umequalify kupata kazi yangu. Sasa nishamaliza kazi yako na hii nusu umelipa, mi kazi nitakaa nayo kama hutaki kumalizia. I'll still put it in my studio as one of my works. But rule number one, deposit. Siwezi chora bure na alafu ukatae kazi. Ndio.
Hujasikia mtu akikwambia mbona umechora watu huko kando huko, mimi nataka uweke hapa katikati, Liz?
Ah, sijaipata hiyo, lakini wenyewe wamesema sikuwa najua hiyo kitu ya deposit 50%. Mi nikafanya kazi vizuri mpaka nika make sure imedeliveriwa, alafu baada ya saa kulipa msee akaanza kuleta tafash, nikamwambia basi mi nimekuachia, mi sitaki maneno mengi, lakini I learned a lesson. Sasa nikajua 50% after kumaliza kazi namwambia amalizie ndo saa nipeleke delivery.
Ushaichora mchoro alafu mtu akaja kupa bei ambayo ukahisi kwamba hata penseli siwezi nunua na hiyo bei unayonipatia?
Kitu tunafanya about ukiorder kitu tunakuwa na agreement na kupea the rundown hours ni nitachukua mangapi, materials cost yake ni ngapi, and then the total. Hapo ndo tutaagana, hii ndo bei, hakuna kupandisha, hakuna kushukisha. Baada ya kazi hiyo ndo utalipa na ni hivyo.
Ndio.
So sijaipata.
Umeniambia kuna picha mbili kwa sababu kuna exhibition, picha zako nyingi ziko huko, michoro yako iko huko, lakini bado kuna changamoto ya sehemu ambazo tunaweza weka michoro yetu. Kama hauko kwa studio ya watu fulani ama hauko katika kundi fulani, unapata wakati mgumu. Ni either uweke picha zako kwenye mitandao, ambapo pia bado kuna wasiwasi unapoweka pale, mwingine ataichukua aicrop, aiprint, aiuze barabarani hapa, wewe ukiwa unangojea mtu aje ainunue kwenye studio yako. Hii kukosa sehemu ya kwenda kujimarket, ama tukiwa tunajua kwamba marketing ya michoro inakuja tu mara moja every quarter, tunafaa kufanya nini? Exhibitions.
Naweza sema exhibitions imetusaidia sana kwa kujisustain ka artist juu una different kind of ones, unaweza pata ziko circle, wamesema affordable. I think sasa hivi venye mimi nasema venye mimi najijua, hizo zimenisaidia na mimi niko kwa collective. So unapopata client, unamwambia kuja kwa collective yeye mwenyewe instead ya ku Deal naye one on one ndo at least uweze kusaidia wenye hawana hiyo platform wenyewe. Juu mi kuja kwa collective imenisaidia sana. Most of the clients wenye nimepata, it's from a fellow artist mwenye amesema kuja, amerefer.
Amerifaa.
So I think artist kusaidiana ndo inaweza tusaidia kwenda mbele.
Kabla niende kwa mtu wa Venice, maanake najua ana experience. Mbevi, yule ameenda hata Venice kuonyesha michoro yake na kujitangaza kazi yake duniani.
Ndio.
Hapa Kenya bado mimi nahisi kuna pengo la kutangaza kazi zetu. Yapo majukwaa ya kutangaza hizi kazi, lakini si kama hayo ya kimataifa ambayo yanatangazwa. Ukiingia kwenye mitandao kila mahali ipo.
Ah, okay. Mi naweza sema kwanza kwa sasa Kenya is still evolving na pande ya art industry. Siwezi sema tuko pabaya na siwezi sema tuko pazuri. But kitu najua kama vile alivyosema, affordable art show kama iko inapatikana pale Nairobi Museum, Kenya National Museum. Ziko kadha wa kadha, kuna Nairobi Art Gallery, kuna sehemu nyingi unazopata kuexhibit kazi yako. Kama shule mimi KU, unapata kuna events kama Cultural Week, unavyoenda unaweka kazi yako huko, watu wanaja wanatazama, wana appreciate talent yako na pia unapata kujulikana juu ya kazi unavyofanya. But hatujafika bado level kama ya huko Italy. Tuko njiani, labda sisi ndio tutabadilisha. Ndio.
Tunabadilishaje Bulimu? Maanake wewe umefika Venice, umeona tofauti ya kule na huku ni ipi hasa?
Naweza taka kutofautiana na maoni yake.
Bila shaka.
Nadhani tumefika level ya kufanya exhibition kama hizo. Mbona nasema hivi? Number one, talent iko. Ukiangalia kazi za wasanii wako hapa, ni kazi poa, ni kazi zinafurahisha, ni kazi unaweza taka kuwa nayo kwa nyumba yako, ni kazi unaweza taka kuenda mahali ulipe shilingi 200 ama 500 ukaone. So yeah.
Nilipe kuona.
Yeah.
Ha?
Yeah.
Nilipe kuona picha.
Tulivyokuja hapa studioni, tumekufanya umekuwa na siku better ama ndio hiyo?
Ya, nimefurahia baadhi ya picha. Ndio.
Sawa sawa. So kuna vile tukipackage hiyo experience, watu wanaweza kuja na wapate experience hapa mzuri kuona hizi kazi. So kwa kulipa kuona kazi, hatuiangalii tu kama ati umelipa tu na ukaenda. Kuna kitu inaitwa art exhibition, but art exhibition kwa muda mrefu tumekuwa tukiangalia design moja, tumekuwa tukiangalia kama avenue ya kuuza kazi. But tukiangalia kama Venice, kuna kitu inaitwa Biennale, na Biennale ni exhibition kubwa sana. Hapa Kenya tuko na art collectives. Art collectives ni group ya wasanii walioungana na wanachora, but pia kuna wasanii wenye wanachora kutoka nyumbani. So Biennale unapata inachukua hawa watu wa hizi vitengo vyote inaweka kwa exhibition moja. Ni exhibition moja kubwa. So nikiangalia kwa perception yangu, kuna njia zenye tunaweza fanya wasanii waweze kupata livelihood from art yao and not just from selling the pieces, because vile tumemarket, unachora kuuza, number one, ina package msanii akitaka kuchora haezi jiexpress vile anataka kujiexpress, anajiexpress vile mteja atafurahia ndio anunue.
Tukiangalia kama e-commerce ni moja ya sehemu ambazo watu wanaweka picha zao pale kuuza na kupata soko la nje, sio kuliangalia tu soko la ndani peke yake. Huu umeikumbatia vipi e-commerce?
E-commerce kwangu ina jina lenyewe ni geni kwangu, but idea nikiisikiza nafikiria market yetu hapa Kenya iko na potential kubwa kuliko kuanza kuangalia nje. Mi huona kuna hii famous quote, charity begins at home. Wateja wetu wengi wanaonunua kazi zetu si wa Kenya, ni watalii wanaokuja Kenya.
Watalii.
So imagine Kenya tuko na Wakenya karibu 50 million.
Milioni 40.
Kwa hawa 50 million, nusu yao ni watu wanaoweza kununua art. Imagine to package art such that tunaweza pata hawa watu 20 million waweze kuona hizi kazi, waweze kusupport art industry. To package art exhibition such that hawa watu 20 million wanaweza taka kulipa kuja kwa exhibition kama hiyo. Kuna concerts za wanamuziki ambao watu hulipa kwenda kufurahia huko. Imagine tufike level, tufike pahali penye tunaweza taka kufanya the same thing na art. Because huko nje kama pahali kama Venice, that's exactly what they're doing.
Mi naamini soko limefunguka, uchumi uko popote. Tukiangazia kwamba ukitaka kununua kitabu sasa hivi utaingia kwa hii eBay utanunua kitabu na kitaletwa. Huko ndo nilikuwa najaribu kufikiria. Wazia kwamba picha zako hizi unaweza ziweka pale na uambie mtu nauza mchoro wangu huu. Please.
Ka collective tumetengeneza website yenye ukiandika hiyo jina utapata different types of artists. Ukiona yenye imekupendeza kwa hao uchoraji unaweza ichagua. So tumechukua step into that, into digitally market ourselves. Yeah.
Naam. Digital marketing ikoje kwako?
Digital marketing ndio kila kitu kwa sasa. Kwa hivyo, kwa sababu tunaelekea na mtindo wa dijitali kwa sasa, mambo ya e-commerce ni muhimu kwa sanaa kama hii. Kwa sababu ndio naweza kuwa na physical art gallery, lakini pia e-commerce ni ya muhimu kufikia international clients. Kama unaweza pata kufungua website, kukuwa na link tree ambapo watu wanapoingia, let's say kama unaangalia mtandao kama Instagram, unaweka links zako hapo chini. Kama ni website, kama ni link tree, unazicombine hapo kazi zako, unaziweka hapo na bei, ambapo kila client from wherever wanaweza pata kazi yako.
Unadhani wachoraji wengi wanakosea wapi, hususan katika huko ulichokitaja? Maana umetaja kitu kizuri sana kwamba ukiwa kwa Instagram yako kama Ted Pictures ama kama Mbuvi, umeweka kazi zako kwamba unaweza nipata link hii, link hii, link hii. Wengi wanakosea wapi katika kujimarket?
Number one, naweza sema artists wanakosea na how you package yourself as an artist. Mimi najichukua kama Ted Sketches is a brand. And it's a brand yenye any client anaweza kuja hivi aone kazi yako, unampea bei, anakubali bei kwa sababu kuna vile umejipackage, number one. Number two, artists, naweza sema artist inataka kuwe na patient. Kwa sababu if you don't have the patience, utachoka haraka, uta give up. Utachora mwaka wa kwanza unaona, hey, hakuna kitu inajipa. Ndio una materials unanunua, unatumia pesa zako zote hapo, lakini hakuna hata ule client mmoja. Mwaka wa pili nothing. Na afu kama una patience hapo utachoka. Ingine naweza sema artist, sijui kitu ingine wanavyokosea, lakini hizo mbili ni za muhimu sana, packaging na kuwa na patience na kazi yako.
Ted Sketches, na kuona umekuwa katika gazeti la Standard wiki iliyopita, hususan Nairobian, ukizungumzia kazi yako. Vipi tunapeleka sanaa hii kwa vijana wengine, hususan sasa hivi tunaona mfumo wa CBE unazungumzia sana masuala pia ya kwamba unachukua fine arts mapema tunapoingia grade 10, kwamba unaanza kujua mimi ni mchoraji, kwa hivyo unaanza kuingia katika sanaa hiyo. Tukilijibu sote watatu. Nianze nawe Bilimu.
Yeah. Rudia swali tafadhali.
Swali nimeuliza kufunza wengine. Hili ni jambo hususan kama vijana ama watoto, acha niite watoto, maanake wewe mwenyewe ni kijana, kufunza watoto sanaa ya uchoraji.
So kama mimi na Elizabeth, sisi ni part of Mukuru Art Collective. Mukuru Art Collective iko pale South B. Mukuru Art Collective ilikuwa founded na artist anayejulikana kama Adam Masava, na Mukuru Art Collective iko na wasanii wengi ambao ni vijana, but pia kuna watoto wanaokuja wafunzwe kuchora, watoto wadogo. Ukiangalia mimi kabla nifike hapa nimepata a lot of support kutoka kwa wazazi in terms of kununua materials nilipokuwa mdogo, kukuza tu hiyo kuendelea kuchora hiyo habit.
So nikiangalia CBC naona inatupatia opportunity, inapatia wanaokuja opportunity mzuri sana kukuza hiyo talent. Yeah.
Ndio nataka kufunga hivi. Your best paint yenye uliuza, ulimchora nani ama ulichora nini? Mpaka leo unasema hiyo ilikuwa kazi fiti na nililipa poa.
So yeah, nitajibu hiyo swali mara mbili. Kwa wasanii tunasemanga my best painting is my next painting. Kuna vile nikishachora hii ile next, kuna vile nitakuwa excited about hiyo. But recently kuna painting niliuza I think hii mwezi kwa msanii mtalii anayetoka Ukraine. Ilikuwa painting ya rafiki yangu. Nilikuwa nimechora rafiki yangu. So mimi work na models kama photographer, na nikiwa photograph nakuja na wachora kwa art kama hii.
Okay. Ulikula ngapi? Ama unaogopa vijana watakungojea kule, manake mpunga ama kichele kilikuwa kizuri.
Yeah.
Liz, which was your best paint ambayo wewe ulifanya mpaka leo unasema kichele kililand?
Hiyo painting niliweza kuiuza jana, last week, sorry. Inaitwa Unspoken Routines. Ilikuwa ya mzee na bibi yake walikuwa wameketi. Mzee anasoma newspapers naye bibi yake ana knit embroider. Niliweza kuicapture hiyo moment haraka kwa haraka, nikasema napenda hiyo painting, but ilikuwa incomplete in some what way. Nilikuwa na experiment kazi yangu nikijaribu ku progress in art and ilinikumbusha kuhusu familia yangu. But then kuna mtu aliconnect nayo akaniambia namkumbusha kuhusu familia yake nyumbani, mpaka akiexplain mwenyewe anaanza kulia, najiuliza sijaipata mtu analia akiongelea
Art.
So yeah, ilikuwa my best painting, but I'm happy nimepata place ingine naweza appreciate hiyo.
Imekumotivate kwa kiwango gani?
Yeah, kuna mtu aliniambia, kuna one of the artists aliniambia art haifai kuwa kuchora tu kiwe kitu kirembo, inafaa kuwa an extension of yourself. So the way I express myself is through my art. Sometimes naweza chora kitu bila kuelewa nini nachora, lakini katikati ama mwisho naelewa mbona nilichora and the message naweza kuitoa. So art ni venye naongea mwenyewe, so kuona watu wanaelewa kitu nasema na wana connect nayo imenimotivate sana kuendelea na kazi yangu.
Ted Sketches.
Ndio.
Trio Mio. Nimeona mahali Trio Mio aliacha kichele kizuri. Ama kuna mwingine aliacha kichele kizuri?
Wako wengi. Naweza sema my best art ambayo ilinifurahisha nilifanya mwaka jana. Ilikuwa ya one of the government officials, the director of public prosecutions here in Kenya, anajiita Renson Igonga. And ndio ilikuwa nzuri. Naweza sema gharama yake ni gari kweli. Naweza sema ili manage kuninunulia my dream phone. Ndio. Yeah.
Dream phone, si dream car.
Yeah. Kaa inakuja.
Nataka tumalize kipindi hiki, nataka nichukue your closing remarks nyote, kila mmoja kauli yake tu ya kufunga, anasema nini, motivation yake kwa wasanii, ama hata kwako mwenyewe, ama hata kama una give thanks kwa mtu kule nje, ni moment yako. Nianze nawe Mbevi, tukimaliza na Bulimo.
Mimi nitasema my mantra inayo ni keep going, eh? Inakuanga hili: put in the work until your signature becomes an autograph. Ndio, put in the work.
Sawa.
Yangu ni kama unataka kufanya kitu ifanye intentionally. Usifanye ni kama unajilazimisha ama lazima ufanye kitu for the sake of fanya kitu juu unaipenda, juu the minute unafanya kufanya hivyo, that will be the best work that you have done because you've done it intentionally. So yeah.
Asante sana. Bilimu.
Yeah. Kuna msanii, popular artist anajulikana kama Vincent van Gogh alisema what's done with love is done well. So ukipenda kazi yako, ukijua kupenda kazi yako utafanya vizuri. Yeah.
Wamekuwa wachache wa maneno, lakini uchache wao wa maneno si ati ni uchache wa maana. Manake walioyasema ni mazito iwapo umeyasikia vyema. Upendo ndiyo moja ya kile ambacho kimetajwa na Bulimu. Iwapo utakifanya na upendo, basi kazi yako tu itapendeza na wengi watataka kuinunua. Na kile ambacho unakifanya ukikifanya vyema, basi itafika mahali unapotia sahihi, unatia sahihi kwa kazi yako. Na vile vile ukijitolea kufanya kitu, iwapo umekipenda, basi jitolee na moyo wote uweze kukifanya. Ndizo zimekuwa kauli zao za kufunga. Mimi sitaki kuongeza, ila niwashukuru sana kwa kutenga wasaa kuja kuzungumza nasi na kutufafanulia kuhusiana na sanaa mbalimbali. Kama ulivyoona, unajisikia nawe pia kwenda kutafuta sanaa kama hizi. Wapo katika mitandao. Mtandao wa kijamii ni nani, Liz? Mwende Bilimu?
Ted Sketches.
Ted Sketches. Kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi naitwa Suleiman Heri. Ijumaa njema popote pale ulipo. Nampisha Abu Hamza aje akupashe taarifa ambazo zimejiri kwenye news desk.